Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya Agosti 26 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo, na mimi ni Elizabeth Joakim. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ametoa mwaliko kwa maofisa watendaji wa kata kutoka halmashauri zote nchini kuhudhuria mkutano wa watendaji hao utakaofanyika Septemba 2 ya mwaka 2019 Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Kevin Matandiko inasomwa studio na Alex Malanga.
Taarifa iliyotolewa Agosti 23, 2019 na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI na kusainiwa na Katibu Mkuu wake Joseph Nyamuhanga imeeleza mkutano huo utafanyika katika viwanja vya Ikulu saa 2 kamili asubuhi. Barua hiyo inayotoa maelekezo kwa watendaji hao inasema Ofisi ya Rais TAMISEMI imepokea taarifa za mwaliko wa maofisa watendaji kata katika mamlaka za serikali za mitaa Tanzania bara kuhudhuria mkutano ulioitishwa na Rais John Magufuli. Naibu Waziri wa TAMISEMI Josephat Kandege alipouliza MCL Digital Jumatatu Agosti 26, 2019 lililotaka kujua idadi ya watendaji watakaohudhuria mkutano huo, amesema idadi ni maelekezo ya barua inayoeleza ni watendaji kata wote nchini.
Viongozi watatu wa chama cha upinzani nchini Tanzania cha ACT Wazalendo na mwandishi wa habari mmoja wanaendelea kushikiliwa na polisi kwa tuhuma za kufanya maandamano bila kibali. Taarifa ya Fortune France inasomwa studio na Exaud Mtei.
Wanaoshikiliwa ni pamoja na Mbarala Maharagande ambaye ni katibu wa uadilifu, Mwikizu Mayama mwenyekiti wa jimbo la Ilala, Haruna Mapunda mwandishi wa Giliboni na Saidi Muhamedi mwenyekiti wa chama hicho Temeke. Viongozi hao walikamatwa Jumamosi iliyopita ya Agosti 24, 2019 na jeshi la polisi wakati wakijiandaa kufanya mkutano wa ndani wa chama hicho wilaya ya Temeke, Dar es Salaam, sambamba na ufunguzi wa matawi. Akizungumza na MCL Digital, wakili Boniface Mapunda amesema jana Jumapili jeshi la polisi iliwaelekeza kuwa litawafikisha mahakamani, lakini baada ya kufuatilia wameelezwa jalada liko kwa mwanasheria wa serikali.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu nchini Tanzania imemhukumu mwanafunzi wa mwaka wa pili Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Julius Warioba mwenye umri wa miaka 23 kulipa faini ya shilingi milioni 5 au kwenda jela mwaka mmoja baada ya kukiri shtaka la kuchapisha maudhui katika mtandao bila kuwa na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA. Warioba ambaye ni mshereheshaji MC anadaiwa kuchapisha maudhui kupitia televisheni ya mtandaoni TV online inayojulikana kwa jina la MC Warioba bila kuwa na kibali kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA, wakati akijua kuwa ni kinyume cha sheria ya mtandao. Mbali na faini, mahakama hiyo imetaifisha kompyuta aina ya Apple na simu ya mkononi aina ya iPhone ambavyo vilitumika katika kuchapisha maudhui hayo. Hata hivyo, mshtakiwa huyo amefanikiwa kulipa faini na hivyo kukwepa kifungo hicho. Na tuhitimishe matukio ya leo kwa kuangalia yale yaliyotokea katika michezo na burudani. Tanzania wawili wameshinda milioni 825 za jackpot ya kampuni ya kubahatisha ya SportPesa nchini Tanzania, ikiwa ni mara ya kwanza kwa Watanzania hao kushinda kiasi kikubwa cha fedha kupitia michezo ya kubahatisha. Akizungumza jijini leo, mkurugenzi wa utawala wa SportPesa Tarimba Abbas amesema wawili hao watagawana sawa fungu hilo la fedha ambalo pia litakatwa kodi.
Na hii taarifa ni taarifa kubwa ambayo haijawahi kutokea Tanzania katika tasnia ya sports betting. Tunasema haijatokea kwa sababu kuna kiasi cha zawadi ambayo imekuwa ikishindaniwa tangu mwaka 2017 wakati tumeanza, na hii inahusiana na jackpot, ile zawadi kubwa ambayo ilianza kwa shilingi milioni 200 na imekuwa ikiendelea kukua, na wachezaji walikuwa wanatakiwa kubashiri matokeo ya mechi 13. Ni mfumo ambapo timu zote 13 kama utazipata sawa na matokeo yake yakawa sawa kwa vile ulivyobashiri wewe, basi kuna zawadi hiyo ya jackpot ambayo inatolewa.
Kwa huyo mshindi. Lakini kama utabashiri kwa mfano kwa usawa mechi 10, mechi 11, mechi 12, pia kuna zawadi yake. Na hawa ambao wanabashiri mechi 10, mechi 11 na mechi 12 wamekuwa wakizipata sawa, wamekuwa ni wengi ambao wamekuwa wakipatikana kila wiki. Sasa tulikuwa tunasubiri hawa ambao watafanikiwa kuweza kubashiri mechi 13 kwa usahihi. Napenda nitangaze kwamba sasa donge la milioni 825 913 640 zimeliwa. Maana yake tumepata washindi, na kwa mara ya kwanza kabisa zawadi kama hii inatolewa kwa Mtanzania ama kwa Watanzania. Haijawahi kutokea tangu michezo hii imeweza ikaanza. Na tunao washindi wawili ambao sasa watagawana hizo shilingi milioni 825 913 640. Kusema kweli, tangu tumeanza hii jackpot mpaka leo, ukichukua jackpot yenyewe ya shilingi milioni 800 na hizi tunazoita ni bonus ambazo kwa wiki hii peke yake jumla ya fedha ambazo tunazitoa kwa wiki hii ni milioni 997.
Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Pia ukitembelea tovuti ya magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni. Jina langu ni Elizabeth Joakim.
Jina lako ni nani?
Elizabeth.
Subscribe MCL Digital.